Nilidhani labda mpira umetoka alafu umeingia, lakini hapana. Japo engo ya kamera si relevant, haiwezi kukupa picha nzuri, lakini nilimtumia Tuisila Kisinda kama point, post ama point, sehemu yangu ya kusimamia point, kwa sababu Tuisila namna ambavyo aliunodi ule mpira, miguu yake yote miwili ilikuwa ndani na alikuwa ameipa distance ule mstari wa uwanja, na namna ambavyo nilitazama pia Yacouba Songne ambaye alitap kile kichwa kumtazama kama kuna madhambi yoyote aliyofanya, nilifikiri labda ameushika. Hapana, mikono ilikuwa katika natural position, lakini pia alivyoutapu mpira sikuona kama kulikuwa na shida yoyote. Kwa hiyo sikuona kama mpira umetoka, sikuona offside na wala sikuona shida kwa Yacouba Songne ambaye aliutapu ule mpira kuingia wavuni. Na binafsi naona lile ni bao. Kwa binafsi yangu naona kabisa line alitakiwa akubali kwamba ni bao dhahir shairi kwa namna ambavyo amelikataa bao leo. Pia Hans Mabena alinyosha kwamba watu waende kati, na hata pia mechi ya Gwambina na Simba pia nimekumbuka scenario kama hii pia mwamuzi wa kati alijiridhisha akanyosha, lakini line alikataa. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni changamoto kwa waamuzi ambayo inazidi kuendelea, japo tunasema engo ya kamera haiwezi kututhibitisha, lakini binafsi kwa nilivyotazama nafikiri Young Africans walikuwa wana deserve lile bao siku ya leo.
Njenge, maoni yako kwenye goli ambalo Yanga pengine limekataliwa ama wamenyimwa goli halali?
Ya, nafikiri kwa ilivyo kwa sababu kwa kuangalia sababu nyingine yoyote, yaani sababu pekee ambayo labda mi naweza kusema mwamuzi wa pembeni anaweza akajaribu kutupatia kwa sisi ambao tulikuwa tumetazama mpira kwenye TV na tunaweza labda ikaingia akilini na kumuelewa, ni hiyo labda ya kwamba labda kona ilivyopigwa mpira ulipitia nje na kurudi tena ndani, lakini kwa sababu nyingine yoyote huoni namna gani unalikataa lile goli. Lakini kwa hii hoja ya mpira kupita kona kupigwa mpira ukapita nje na kurudi ndani, nadhani ile kama unakumbuka, nitakukumbusha mfano wa mechi ambayo alizungumza Farhan ya Simba na Gwambina, kitu ambacho kilitupa fursa wengi ya kupata ukweli wa ile situation ilikuwa ni footage za video za television tuseme, video ambazo kuna video nadhani moja ilirekodiwa tu pale pale uwanjani, na ukiangalia kamera za channel ambayo inaonyesha hizi mechi vile vile ilisaidia kwa kiasi fulani kuweza kupata picha halisi kwamba ule mpira ulikuwa haukutoka nje, badala yake ulikwenda direct, lakini mwamuzi wa pembeni jicho lake liliona tofauti. Sasa kwa leo changamoto ni kwamba karibu kila engo ambayo tulikuwa tunaangalia kwa tuliokuwa tunaangalia kupitia television haikutupa fursa nzuri kusema ukweli ya kuweza kuona uhalisia wa lile tukio, isipokuwa mtu ambaye anaweza kuona nafasi nzuri zaidi ya kuzungumza maelezo ambayo yanakuwa yanashikika ni yule ambaye alikuwepo uwanjani, hasa kwenye hii engo ya huku ambako alikuwepo mwamuzi wa pembeni na kona ilipigwa. Kwa mtu aliyekuwa huku anaweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kujua kama lilikuwa ni goli halali ama kulikuwa kuna changamoto, lakini engo ya kamera haikutupa nafasi kwa tuliotazama kupitia TV.